عيش هتلاقي طريق لو مهما تضيق، سيبها على الله. عيش عيش اليوم باليوم، لو تلقى هموم سيبها على الله. قولوا معايا
لو ضاقت بيك الأسباب ربك يفتح لك ميت باب.
قولوا معايا
لو مهما كان همومنا كتير، دايما في طريق ربنا خير.
Ni tadhkira, ni ukumbusha, ambapo ukumbusho Allah anasema wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kwamba kumbusha ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika katika kukumbusha itawafaa walioamini, itawafaa walioamini, itawafaa walioamini. Kwa hiyo mtu kama ana imani sawa, ukumbusho utamfaa, lakini kama mtu hana imani, yeye ukumbusho haiwezi kumfaa kwa lolote. Hii ni jambo ambalo tunalifanya sote, jambo la kheri la kuja kutembelea Waislamu wenzetu, watu labda hali yao ni duni, kwa sababu kama Allah alizungumza wa fawqa kulli dhi ilmin alim, sawa, wa fawqa kulli ghaniyin aghna. Kama kuna kila juu ya mtu mjuzi duniani, basi kuna mjuzi mwingine, sawa. Level yetu ya elimu haiko sawa, utakuta huyu a'lam min hadha wa hadha a'lam min fulan. Kwa katika elimu tunazidiana, na ndivyo hivyo katika riziki. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala faddala ba'dukum ala ba'd, kuna wale ambao Mwenyezi Mungu alifadhilisha juu ya wengine, sawa. Kwa hiyo wewe riziki yako na ya huyu labda haitokuwa sawa sawa. Kwa hiyo yule ambaye fudhila, yule alifadhilishwa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ja'ala lahu huquqa li ikhwanihi fi rizqihi, Mungu amejalia baadhi ya haki katika riziki yake kwa ajili ya kuwapa ndugu zake. Kwa hiyo lillahi alhamdu, nasaha yangu ni kwa Waislamu wote pia na katika iltijai la ikhwani. Natizama sana mara nyingi sana kutokana na ndugu zetu ambazo tunashirikiana katika kufanya kundi sisi na nyinyi. Unaona hii jambo tunalifanya sisi, tulifanya liwajhi llahi subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kuna baadhi ya vitu tunafanya inkana min ria, ikiwa tunafanya vitu katika ria, yaumul qiyama la nujza illa bima amilna amama nas, hatutolipwa isipokuwa Mwenyezi Mungu atatufanyia sisi mardudina, ataturudisha kwa wale ambao tulifanya kwa ajili tu tusifiwe na wale watu. Lakini idha fa'alna hadha min taqwa alqulubi, laiti tukifanya haya matendo kwa kutokana na uchamungu wa moyo, Allah yajzina, Allah atatulipa fi dunya wal akhirah. Tazameni katika Allah anasema wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskina wa yatima wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaa wala shukura. Allah anasema wanawalishiliza chakula sawa kwa kile ambacho wanachokipenda, maskini, mayatima na wafungwa, na wanawaambia kwamba hakika ilivyo tuwakulishilizeni nyinyi kwa ajili ya kutafuta radhi ya Mungu, hatutaki fadhila kutoka kwenu. Kwa hiyo tuwafanya kheri ihsan, turejee katika nafsi kwamba tukifanya jambo lolote liwajhi llah ladaina thawabu, tukifanya kwa ajili ya Mungu wallahi thawabu ya Mwenyezi Mungu tutapata duniani na akhera. Lakini idha fa'alna biriya, tukifanya kwa ajili ya watu watuone kwamba sisi ni kundi bora, tuwafanya yaliokuwa mema, kwa sababu numdahu, tusifiwe na watu, basi wallahi ma alaina al-ajr, hatutopata ujira yoyote. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akaonyesha fadhila ya watu wenye kulishiliza wengine. Anasema katika sura, anasema araaita alladhi yukadhibu bidin, ya Muhammad, wamuona yule ambaye anakadhibisha sheria yangu mimi, anakadhibisha sheria, Anakadhibisha dini, anapinga dini, anapinga sheria. Fadhalika alladhi yad'u al-yatim, ni yule ambaye anamnyanyasa yatima, sawa, anamtelekeza yatima. Fadhalika alladhi yad'u al-yatima wala yahuddu ala ta'amil miskin, na wala hawahimizi watu kulishiliza wa maskini. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna baadhi za vitu ambavyo havipendi kwa watu. Ukitaka kupata kheri, basi wakimbilie mayatima, wakimbilie maskini, himizisha watu.
مفعمة أرجاؤها بنكهة الأتقياء، تزرع فينا مثلا فيها معاني الإباء، تنعم بها من وطن لا يعرف الكبرياء.
دمت لنا مشرقا.